Na Qurani, Leo leo nimekukamilishieni dini yenu
Anasemaje? Leo Mungu kwanza anaweka wazi, nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na nimekutimizieni neema yangu namba 2, na
na nimekupendeleeni Uislamu
Ukristo
uwe dini yenu.
yenu mpe. Unaona vile iko wazi, nimekupendeleeni mimi kama Mungu, Uislamu uwe nini?
Dini yenu Waislamu.
Kuna verse yote katika Bible Yesu anasema nimekupendeleeni Ukristo uwe dini yenu? Iko
Wewe ukiwa mfuasi wa Kristo unakuwa nani?
Muislamu 3:52. Ukiwa mfuasi
Ukiwa mfuasi wa Kristo unakuwa Muislamu.
unakuwa Muislamu. Ushahidi natoa. Na wewe ngoja, na wewe utoe ushahidi. Ukiwa mfuasi wa Kristo unakuwa Mkristo.
Ah, ndio hiyo.
3:52. Wacha nitoe kwanza. Ukiwa mwanafunzi mfuasi wa Yesu unakuwa nani? Nitoe jibu nisitoe? From my side nitatoa evidence. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo dini yako itakuwa gani? Nitatoa evidence from my side. Na wewe the same applies. Pia wewe pia utoe evidence from your side. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo dini yako inakuwa Ukristo, ulete. Ama sio sawa? Ndio hivyo.
Sasa anasema Allah na Qurani, Isa yani Yesu, hii hapa
Soma kwanza niweke sawa hiyo. Isa. Muonyeshe kabisa aone.
fuatilia. Isa alipohisi
Isa ibn Maryam, Yesu Kristo alipohisi,
kuwa kati yao pana ukafiri,
alipohisi kuna ukafiri unaendelea, alisema nani?
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu kutangaza dini ya Mungu? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema,
Mpe. Nani hao wana reply?
Ni wanafunzi wa Isa.
Wa Isa. Sikiliza sasa wanavyojibu sasa. Wakasemaje?
sisi
Sisi wanafunzi wako,
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
sisi wafuasi wako ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Yani wanafunzi, tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wafuasi wa Yesu, wanafunzi wanasema kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na shuhudia
na wewe Yesu Kristo shuhudia kwamba
kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Mpe. Unaona hiyo evidence vile iko clear.
Hiyo ni Qur'ani inasema hiyo.
Ni kwa sababu
Nasikia Liverpool walichukua kikombe jana, au mimi ndio nimekosea? Habari yako mzee wangu? Habari yako?
Salama.
Arsenal wako namba ngapi?
Wambili.
Namba 2 eh? Lakini si kikombe kimeenda, nyinyi mtachukua nini?
Chambe.
Mtachukua Champions League eh? Hebu karibu, hebu niwekeeni kiti hapo kidogo. Njoo hapa kidogo. Usiogope, ni kijana. Gen Z ndio tunategemea 2027 alafu inakuwaje?
Nakanga moka kidogo.
Ndio maana wewe ndio umefungia Arsenal swara, Liverpool wakachukua. Alafu kuna ndugu zangu wale Man U, sijui Man U wako namba ngapi? Watu unajua watu wa Man U ndio marafiki zangu. Nawapenda sana. Lakini mimi si fan wa mpira jamani, mshangae hivyo. Si fan lakini nawapenda. Maana wako Europa. Semi final ni lini? Wednesday? Watu wa mpira wako wapi? Thursday. Man U nasema mfike finali, ingawa kidogo mjitulize. Sio mbaya, hujaharamishwa kuangaliwa mpira wala kushabikia. Hata Saudia wanaendanga World Cup wanapigwa mabao 8 wanarudi nyumbani. Na Germany. Juzi tulikuwa Qatar huko mpira. Hatari sana. Kwa hivyo jamani, msiharamishe mpira wakati mpira yenyewe inachezewa Qatar na Saudi Arabia wanaenda World Cup. Wanakimbia Germany na wanyorosha mabao 8. Ndio hiyo hatari sana. Kwa hivyo sports, kwanza tuelewane kitu kimoja. Sports ni kitu ambayo Uislamu imeencourage au Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia, na tutazungumzia hiyo. Sports tumeambiwa tuwafundishe watoto wetu kuogelea, kurusha mishale, kuendesha farasi. Waislamu wa sasa na Waislamu wa zamani sio kweli. Muislamu hufai kusema tu inshallah. Ukisukumwa hivi na Josefu shemeji yangu unaanguka chini. Muislamu sio namna hiyo, na Uislamu sio fujo. Lakini mtu akikuchokoza shekhe, unamtengeneza. Hata akienda police station anaulizwa ni huyu ama umegongwa na gari, kesi inaishia hapo.
Lakini sasa tu inshallah, inshallah, inshallah hakuna bana. Almu'minu qawi wa habba ila Allah. Muumini mwenye nguvu anapendeza. Nguvu ya imani na nguvu ya jismi. Mwili ni mtu ametrain karate, ametrain boxing. Taekwondo, very good. Jana yangu barakallahu fikum. Uko wapi ukunywe chai? Kuna nani amesema huyu? Huyu anakunywa chai, mimi anampa. Semeni inshallah. Unakuwa Waislamu mazoezi. Asubuhi tunaamka tunafanya mazoezi. Hata mimi siku hizi niko na injury lakini utembea ufanya walking na press up kidogo. So tusikutane vibaya vibaya ukasema huyu Jereri utamsukuma shekhe. Wewe hiyo kesi sijui nani ataamua. Maana nikikugonga moja ukisimama nakimbia. Na ukinishinda na kuuma hii. Jihadi ni kwa kila njia. Unasemaje mwalimu mkuu? Hebu Waislamu tena, kuna Waislamu tena tujuane kwa mikono. Yuko wapi? Pastor. Ni pastor ama ni mchungaji? Rafiki yangu naona njoni tunyi wawili karibuni. Jamani simuniwekee hapa viti. Mzee wangu habari. Jana mnaogopa nini jamani? Habari yako? Habari yako. Mimi sikuli watu rafiki yangu. Si unaona mimi ni Jereri kama wewe. Sasa unaniogopea nini? Mzee wangu habari. Karibu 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 pastor. Karibu karibu. Karibu kiti bwana. Kwa heshima na taadhima. Kijana wangu karibu bwana. Tutawalazimisha. Ehe. Waislamu tena tujuane, tujuane Waislamu. Ukiona mtu hajaliinua mkono mbipu, ni bipu tu. Sema usifanye hivi, inua mkono seka. Hivyo unavyoinua malaika pia wanaandika. Uislamu wainue. Allah atupe sote jana. Tusemeni amin.
Amin.
Atujalie mwisho wetu ni husnul khatima. Tuseme amin.
Amin.
Allah atuondolee uzito, atuondolee umaskini, ufukara, atuondolee ajisi, atuondolee madeni, atupe umra, atupe haji. Rudini sheni chini. Mzee wangu basi, mzee wangu habari. Mpe mic hiyo. Nishuke. Mzee wangu habari.
Salama.
Unaendeleaje?
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Peter.
Peter.
Ndio.
Peter. Peter, karibu katika mkutano wa Waislamu.
Asante.
Nadhani Peter Muislamu, si ndio?
Kristo hapa.
Kabisa eh?
Kabisa.
Mkristo mwenyewe au anabahatisha?
Sibahatishi mimi.
Swali gani unayo leo?
Mimi mbona hata swali sijakuwa na leo. Ni ile nilikuwa ningependa mje mumfuate Yesu Kristo na muamini, maanake hapo ndipo penye uzima wa milele.
Kabisa. Na hiyo mimi niko na kuambiana na wewe. Kwa sababu nitampa mwalimu wangu lakini kwa dakika mbili.
Kweli.
Kwani aliyefundisha Ukristo ni Yesu ama ni Paulo?
Pia Yesu alifundisha Ukristo.
Swali langu tu dogo, aliyefundisha Ukristo ni Yesu ni Paulo? Ni swali jepesi tu.
Wote walifundisha.
Sijakuuliza swali. Aliyefundisha Ukristo ni Paulo ni Yesu?
Nimekuambia wote, labda uniambie ni nani.
Mimi nauliza, hawezi kuwa wote, lazima kuna yule alifundisha alafu mmoja ni mwanafunzi.
Wote walifundisha.
Sijakuuliza hivyo.
Kuna
Kati ya Yesu na Paulo nani bosi?
Yesu bosi.
Alikatia Paulo na Yesu nani alifundisha Ukristo?
Mimi nimekuambia Yesu, wote walifundisha, labda uniambie
Aha, kati ya Paulo na Yesu nani alitangulia?
aliyetangulia Yesu.
Nani kati ya Yesu na Paulo alifundisha Ukristo?
Hapo tutarudia rudia. Mimi nishakwambia ni wote.
Asante. Aliyetumwa na Mungu nani?
Yesu alitumwa na Mungu kutoka mbinguni.
Aliyefundisha Ukristo kati ya Yesu na Paulo nani?
Unataka nimtaje nani?
Mimi nataka tu nifundishe. Wewe umetuambia unatukaribisha katika nini?
Ukristo wa milele.
Ndio kuna uzima. Sasa wewe unatukaribishaje kitu hujui nani alifundisha?
Mimi najua wote walifundisha Ukristo.
Sijakuuliza. Unajua huwezi kuwa na njia mbili, aidha njia ni ngapi?
Moja.
Mimi najua wote walifundisha.
Hata hii gari natumia njia moja.
Wewe unajua.
Ndio.
Hebu wapi Yesu alifundisha Ukristo?
Maneno yote Yesu amezungumza kwa Biblia ndio Kristo amefundisha.
Sio kweli.
Si kweli?
Sio kweli. Mpe huyu Matendo ya Mitume Paulo 26 mwalimu. Changamka, Matendo ya Mitume.
Aya, take it easy, take it easy.
Sikiza hiyo wewe.
Take it easy. Matendo 26:9. Paulo anasema, huyu mtume wake anasema hivi, anasema hivi kwa anasema hivi 9, kwa kweli mimi mwenyewe Paulo
Ndio. Kwa kweli mimi mwenyewe Paulo.
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi.
Akamwambia Filipo, wataka kunifanya mimi Mkristo?
Oh, 28.
28, nenda moja kwa moja. Unanichanganya.
Hapa hivi.
Twende.
27, 27, 28.
Changamka mwalimu wangu Hassan.
28, 28, 27. Sema hivi kidogo tu.
Mtoka kidogo.
Ndio hivyo.
Kwa maneno machache
Siku hiyo mimi najua school fees ulikula na pesa ya duksi hukufikishia mwalimu.
27 28.
Haya, angalia homework.
Ndio ishapata.
Iko sawa Mike?
Sawa. Tafuta andiko hiyo kabisa hiyo hapa.
Twende.
Macho madogo madogo.
Ehe.
Nasema hivi. Imenitoka andiko hiyo kwa nini jamani?
Haya, badilisha 11:26. 11:25 26, badilisha. Tusaidie tu.
11
11 Matendo ya Mitume 25 26.
11 25 26.
Tanga 26.
11 25 26 inasema hivi.
Tanga anza 25. Akatoka Barnabas kwenda
Kisha akatoka akaenda, kisha akatoka akaenda Tarso
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
kumtafuta Sauli, hata alipomwona.
Hata alipomuona,
Umeona andiko hili? Ndio anafuatilia mwenyewe. Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
ndio, ndio, akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafanya watu wengi wanafunzi na Wakristo, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Angalia mwalimu. Mwalimu wangu Kwanza hapo Antiokia mpe. Wanafunzi wa nani wanaitwa kwanza wa Kristo Antiokia?
Kwa Yesu.
Hapo kuna Yesu.
Hapa hivi nasema the disciples were called Christian first at Antioch.
You understand English?
Naelewa?
Wanasema wanafunzi kwanza wanaitwa wapi wa Kristo?
Antiochia.
Walikuwa wanafunzi wa nani hapo? Anza 25. Ampe asome tu mwenyewe.
Asome basi, asome mwenyewe.
Soma tu mwenyewe. Soma tuseme tumekuonea. Wallahi Mungu amenitia siko. Hakuna vile mtu anaweza kuwa pili nitoke kwa ujereri jamani, eh?
Inasema hivi 25, kisha katoka akaenda Tarso.
Ananiangusha sana. Kisha akatoka mpe. Nani huyo anatoka kwenda Tarso?
Sauli.
Barnabas huyo.
Or Barnabas. Then
Akatoka
Barnaba huyo.
Barnaba huyo.
Kisha Barnaba akatoka kwenda Tarso
Kisha Barnabas akatoka kwenda Tarso kumtafuta Sauli ambaye alikuja akaitwa Paulo.
kumtafuta Sauli. Sawa sawa.
Ndio.
Hata alipokwisha kumwona
Hata huyu Barnabas alipokwisha muona Sauli, huyu Barnabas akamchukua Sauli akamleta Antiokia, Turki.
akamleta Antiokia, yani kwa Turki. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
Ikawa mpe. Ikawa kwa muda
mwaka mzima.
nani na nani?
Sauli na Barnabas.
Barnabas mpe.
Hata ikawa kwa muda wa mwaka mzima, mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Wakakusanyika pamoja na kanisa. Unaona?
na kuwafundisha watu wengi,
Barnabas na Sauli wakawafundisha watu wengi.
na wanafunzi
Na wanafunzi wa Barnabas na Sauli
ambaye ni Paulo waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
waliitwa Wakristo kwanza Antiokia. Mpe. Nafikiri ile andiko naliamini.
Kabisa.
Hauna shaka nalo.
Sina shaka nao.
Kuna mahali popote kwa bahati nzuri wanafunzi wa Yesu akiwafundisha waliitwa Wakristo?
Walikuwa Wakristo.
It is simple. Nimetoa aya.
Mwalimu, ona hapa waliitwa Wakristo for the first time for them to be called Christian. Ilikuwa ni pale Antiochia.
Yeah, for the yes, very good.
Si haimaanishi kwamba hawakukuwa Wakristo, but they were called Christian first at Antiochia.
Very good. No. It's those who are the disciples of Paul and Barnabas.
Yes.
It was in Turkey and Turkey.
Yes.
And Jesus has never been in Turkey.
We don't know.
You don't know.
Yeah.
And you are not sure.
I don't know if amekuwa au kama hajaikuwa.
Lakini wewe kwa akili yako inakuoneshaje?
Amekuwa.
Alikuwa huko eh?
Yes.
Hata mimi najua alikuwa hapa Kakamega, si unajua hivyo?
Sawa.
Si unajua hata Yesu alikuwa Kakamega?
Wewe ni wa Kakamega, achana nao.
Asio wa Kakamega, wacha Yesu wa Tongareni. Kakamega kuna principles za Yesu ziko. Story ya jaba, unanielewa?
Sawa. Sawa, nakuelewa.
Sasa, do we have any verse that because Jesus had the disciples, were they called Christians or were they called who?
Aha. Aha.
Do we have any scripture That you can prove beyond reasonable doubt that the disciple of Jesus were called Christians, you get 1,000 shillings for supper.
There is no place where disciples of God, of Jesus, were called Christians, eh? But they were, wait first, but they were Christians.
But okay. Oh, no, by assumption.
Not by assumption. They were Christians, but the first place where, no, the first place where the Christians were called or were mentioned Christians, it was in Antioch.
But there is nowhere the disciple of Jesus were mentioned in the Bible that they were Christians.
There's no way, but they were.
Nilikuwa nafikiri utakuwa Chebukati. Salamu alaikum. Anwar.
Salimie. Hii asomewe.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imewekwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.
Anasema huyu bwana, they were not called Christians but they were. Lakini wewe ni Mkristo, unaulizwa wapi disciples wa Yesu waliitwa Wakristo? Hakuna. Sasa utazidi kubaki huko mahali hakuna evidence. Angalia hii dhiki yote na shida yote unapata ni kwa sababu hakuna evidence. Lau Bible ingeweka clear kwamba Yesu ni Christian na wanafunzi wake ni Christians na dini yao ni Christianity, leo hatungebaki katika Uislamu. Ngoja kidogo, hatungebaki kwa sababu tayari kuna evidence.
Mimi
Lakini hakuna katika Qur'ani. Ukituuliza nyinyi Waislamu dini yenu ni gani, tutakujibu dini yetu ni gani?
Islam.
Uislamu. Na Allah ametaja, ametuelezea ndani ya Qur'ani akasema, alyawma akmaltum lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
Islam.
Wapi aya Ukristo dini kwa Bible? Hakuna. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliwahi kuwa Mkristo. So ndugu yangu, hebu mpe huyo asome kwa Kiswahili hiyo sura ya 5 aya 6. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Soma hiyo
Sura Al-Maida sura ya 5 aya 6.
aya ya 6. Leo hii
Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, leo
anasemaje? Leo
nimekukamilishieni dini yenu
Mungu kwanza anaweka wazi, nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na nimekutimizieni neema yangu, namba 2, na
na nimekupendeleeni Uislamu
Ukristo yenu mpe.
uwe dini yenu.
Unaona vile iko wazi, nimekupendeleeni mimi kama Mungu, Uislamu uwe nini?
dini yenu Waislamu.
Kuna verse yote katika Bible Yesu anasema nimekupendeleeni Ukristo uwe dini yenu? Iko
Wewe ukiwa mfuasi wa Kristo unakuwa nani?
Muislamu 3:52. Ukiwa mfuasi
Ukiwa mfuasi wa Kristo unakuwa Muislamu.
unakuwa Muislamu. Ushahidi natoa. Na wewe ngoja, na wewe utoe ushahidi ukiwa mfuasi wa Kristo unakuwa Mkristo.
Kuna ndio hiyo.
3:52. Wacha nitoe kwanza. Ukiwa mwanafunzi mfuasi wa Yesu unakuwa nani? Nitoe jibu nisitoe? From my side nitatoa evidence. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo dini yako itakuwa gani? Nitatoa evidence from my side. Na wewe the same applies. Pia wewe pia utoe evidence from your side. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo dini yako inakuwa Ukristo, ulete. Ama sio sawa? Ndio hivyo.
Sasa anasema Allah ndani ya Qur'ani, Isa, yani Yesu, hii hapa
Soma kwanza niweke sawa hiyo. Ehe. Isa. Ehe. Muonyeshe kabisa aone.
fuatilia. Isa alipohisi
Isa ibn Maryam, Yesu Kristo alipohisi,
kuwa kati yao pana ukafiri,
ehe, alipohisi kuna ukafiri unaendelea, alisema nani?
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Ehe, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu kutangaza dini ya Mungu? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema,
Mpe. Nani hao wana reply?
Ni wanafunzi wa Isa.
Wa Isa. Sikiliza sasa wanavyojibu sasa. Wakasemaje?
sisi
Sisi wanafunzi wako,
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
sisi wafuasi wako ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Yani wanafunzi, tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ehe. Wafuasi wa Yesu, wanafunzi wanasema kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na shuhudia
na wewe Yesu Kristo shuhudia kwamba
kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Mpe. Unaona hiyo evidence vile iko clear.
Hiyo ni Qur'ani nasema hivyo.
Kwa sababu mimi ni nani? Mimi si ni Muislamu.
Iko sawa.
Kitabu yangu ni gani?
Ni Qur'ani.
Swali yako imejibika haijajibika?
Swali yangu
Kwa Uislamu, yani imejibika haijajibika?
kama ni kwa Uislamu sawa, imejibika hiyo.
Haya, kwa Ukristo leta aya ngapi?
Moja.
Wanafunzi wa Yesu anawaambia kweli wa Kristo, leta.
Mwanzo nataka nikujulishe kwamba dini ninayoamini mimi ni gani?
Sijauliza dini. Dini yako si ni Ukristo?
Dini yangu ni Kristo.
Okay. Haya, short and clear. Dini yako ni gani?
Dini yangu ni Kristo.
Haya, nipe, subiri wewe, hata usisonge mbele.
Manake ngoja.
Nipe andiko ngapi?
Moja.
Kristo ni dini, leta. Kwa Bible aya yote, basi yote, hata kwa maelezo, hata kwa gazeti leta.
Kwamba Kristo ni dini.
Kristo ni dini, leta.
Nikikutolea utaokoka.
Na kuwa Mkristo saa hii.
Sawa.
Toa.
Soma 14:6 Yohana Injili.
Soma, iseme Kristo ni dini. Saa hii nakuwa Mkristo. Na ukishindwa mpe. Hapa tunapimana kimaandiko, si ni kweli?
Twende.
Ukishindwa kutoa Kristo ni dini, wewe ukuwe Muislamu.
Aha.
Kama vile mimi nimekubali, ukitoa evidence Kristo ni dini, inasema Kristo ni dini, mimi nakuwa Mkristo.
Sawa.
Ikikosekana sasa, na wewe unakuwa nani?
Aha. Muislamu, twende soma.
Sawa, ngoja kidogo, umekubali kwanza.
Nikikutolea kwamba Kristo ni dini utaokoka.
Nitakuwa Mkristo saa hii.
Haya.
Pamoja na sisi.
Ikisema tu Kristo ni dini, ukishindwa kutoa andiko inayosema Kristo ni dini, unakuwa nani?
Sawa.
Unakuwa nani?
Soma hiyo.
Wacha sawa.
Ngoja wewe utakuwa nani?
Sawa.
Hapana sawa.
Utakuwa nani?
Muislamu, sawa, soma hiyo.
Yes.
Soma hiyo 14:6.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Soma hiyo 14:6.
Sasa tusikize tu, Waislamu na Wakristo wanasikiliza, wanasubiri andiko inasema Kristo ni dini. Basi ikipatikana nakuwa Mkristo, ikikosekana yeye ndo anasilimu. For your information, Biblia tumeisoma my friend. Tena si tunabahatisha hii kitu, tumesoma kuanzia peji ya kwanza mpaka peji ya mwisho. Tena tumeanzia peji ya mwisho tukarudi ya kwanza. Tushinde kuona sisi uone wewe. Inawezekana hiyo? Hiyo Bible tunaijua yote. Anaitafuta kwa Qurani, tafuta hata kwa Qurani. Msomee andiko yake. Imewekwa challenge.
Haya.
Ikitoka andiko Kristo ni dini, leo na join Christianity. Ikikosekana sasa yeye ana join Islam. Sawa sio sawa?
Anasema twende soma.
Oh, Salim pia anasema anakuwa kwa master.
Haya. Asalma atapewa kazi ya kufagia huyo.
Wewe ndio utachukua sadaka eh? Kabisa.
Huyo atapewa kazi.
Abdurrahman ndo sijajua.
Inasema hivi sura kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Hey. Ehe.
Yohana 14:6.
Iseme tu Kristo, ikisema tu Kristo ni dini, leo tunakuwa leo na kwa Mkristo Salim kwa master treasurer tuko naye pale.
Yesu akajibu akasema,
Ikikosekana anakuwa nani?
mimi nitakuwa new pope.
Ikikosekana Kristo ni dini, yeye anakuwa nani? Avunje ahadi leo.
Mimi nitakuwa papa mpya.
Soma sasa. Soma sasa.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, ehe, na kweli na uzima, mtu haji kwa Mungu. Endelea, labda imeisha.
Iko sawa.
Imeisha.
Iko sawa, imeisha.
Oh.
Yesu
Subiri kidogo. Hebu rudia tena.
Swali. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Tulia sasa. Hebu Waislamu mkono juu. Haya chini. Muislamu mmoja amesikia neno Kristo ni dini, mkono juu. One Muslim amesikia Kristo ni dini. Nani amesikia?
Hata hajasikia.
Kuna mtu amesikia? Hebu Wakristo mkono juu. Wakristo wanampenda Mungu mkono juu. Hebu Waislamu mkono juu. Haya chini. Rafiki yangu, habari yako? Umesikia neno Kristo ni dini? Mungu tu, kwa sababu usifurahishe mtu. Najua wewe ni Mkristo. Umesikia tu, ogopa tu Mungu, wala usiogope binadamu. Umesikia neno Kristo ni dini, kwa hiyo andiko iliyosomwa
Haijasema.
Haijasema. Tulia tu. Tulia tena. Ngoja kidogo, haijasema. Haya. Hebu Mkristo mwingine mkono juu. Mzee wangu, habari yako? Salamu alaikum. Haya, ngoja kidogo. Tutaona tu Mkristo mzuri tu. Kuna Mkristo uko dada yangu. Dada, habari? Njoo kidogo. Dada yetu, palipo na dada mambo inakuwa vizuri kabisa. Dada njoo.
Hebu mpatie microphone dada atusaidie. Dada, nafikiri umetusikiza, si ni kweli? Umetusikiza, si ni kweli? Ile andiko umesoma, umesikia? Imesema Kristo ni dini? Haijasema. Oh, tulia sasa. Simama tu hapo. Mpatie ni kiti dada, mpe. Mpe huyu jamaa. Tunampa second chance. Second Aleta andiko Kristo ni dini.
Chance.
Specifically Kristo ni dini, 3 words. Kristo ni dini, 3 words. Leta.
Hapo hivyo ukisoma Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia. Mwanzo ukijua maana ya njia ni nini? Nataka nikueleweshe.
Ngoja, ngoja kidogo. Sijauliza maana ya njia.
Sasa
Nasema hivi, hebu nisikize kidogo. Sijauliza maana ya njia. Wewe hukusema maana ya Kristo ni ABCD. Ulisema hivi, nilikuuliza dini yako ni gani? Ukasema dini yangu ni Kristo. Nikakuuliza wapi aya Kristo ni dini, ndiposa dini yako iwe Kristo. Sasa nasubiri andiko iseme Kristo ni dini, mimi nami niwe Mkristo. Unayo aya moja very specific, clearly inasema tu Kristo ni dini. Kristo ni dini. Unayo au huna?
ndio hiyo nimekusomea kwamba mimi ndimi njia. Ungejua maana ya dini kwamba maana yake nyingine ni njia, basi ungejua kwamba Kristo ni dini.
Haya, subiri. Subiri. Mimi nauliza Biblia, Kristo ni nini? Mpe huyo Mathayo 1:16 kwanza.
Umekataa kufafanulia maana ya Yesu kama ni dini ama si dini.
Wewe fafanuzi, sitaki, nasema hivi, akili yako sitaki. Hiyo akili yako ndio imefanya Yesu mmoja, Biblia moja, kanisa 10,000. Kila mtu anataka kutumia akili yake. Kila Mkristo akiamka anatengeza kanisa yake. Kuna helicopter of Christ, kisha ikatengenezwa airport of Christ. Sasa sijajua ndo anateremka huko. Kwa sababu ya akili tu. Kila mtu akili yake ikimtuma tu anafanya kanisa yake. Sasa hiyo akili yako hatutaki ya kuexplain verse na kuweka maneno ya akili yako. Yesu amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Usiongeze ukaanza kueleza maana ya njia, maana ya ndimi, maana ya sijui kweli. Hiyo kuongeza sasa ndio inaitwa uongo. Tulia wewe, isome haya, soma.
Njia ni synonym.
Synonym ni wewe. Mimi sijauliza synonym. Soma hiyo Mathayo 1:16.
Synonym eh?
Soma hiyo.
Yakobo akasema, sema hivi, Yakobo akamzaa Yusufu,
Ehe. Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mumewe Mariamu.
Yusufu mumewe Mariamu, Mariamu alimzaa Yesu, Mariamu aliyemzaa Yesu,
Ati nini? Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Ehe. Mpe. Biblia inasema Mariamu alimzaa Yesu. Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la pili la nani?
Yesu.
Si nini?
Sio dini.
Sawa, si
Sawa, saa 12. Takbir.
Allahu Akbar.
Umeelewa? Sasa chukua shahada silimu, kwa sababu mshindi wa kutoa aya mimi nimekutolea. Kristo ni jina la pili la mtu anaitwa Yesu. Sasa uko tayari kuwa Muislamu?
mimi nimekutolea 14:6, umekataa nikuelezee maana ya njia na dini.
Hiyo kueleza, nasema hivi, ngoja kidogo.
So utaelewa aje usipotaka nikuelezee kwamba Yesu ni
Nasema hivi, wewe utaeleza ya akili yako, mimi nieleze yangu.
na kuelezea hata kwenye Qurani yenu hii.
Nasema hivi, subiri, sijauliza kwenye Qur'ani, mimi nimeuliza kwenye Biblia yako. Nasema hivi, subiri kidogo.
Nimekusomea, nataka nikupe ushahidi kwenye Qurani.
Nasema hivi, kueleza sitaki.
Aha.
Hii andiko niliyotoa sijaeleza. Andiko iko wazi. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Hiyo kuna maelezo tena? Ngoja, kuna maelezo tena?
Basi mbona hapa nimekusomea? Kama basi ungekuwa mtu wa kuelewa, ungeelewa hiyo 14:6.
Haya, hiyo andiko uliyoitoa umesikia neno Kristo?
Andiko gani?
Hiyo 14:6. Hata neno Kristo haikutajwa.
Kwani Yesu ni nani?
Sijauliza Yesu ni nani, nauliza neno Kristo ni dini. Neno Kristo haikutajwa, neno dini haikutajwa. Wewe unataka kulazimisha. Andiko imesema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Neno Kristo imetajwa hapo? Neno dini imetajwa hapo? Sasa wewe unataka kuweka ya kwako, lakini andiko niliyoitoa mimi imesema Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Neno Kristo imetajwa? Naam, imetajwa kama jina la pili la Bwana Yesu. Mbona yangu iko clear, yako unataka kuwekeweka viraka?
Sasa kama imetajwa kama jina la pili la Bwana Yesu, makosa iko wapi?
Sasa hii ni jina, nasema hivi, Kristo Ni jina la mtu, sio dini ya mtu.
Si ni mtu mmoja tu.
Ni jina la mtu. Wewe unaitwa nani?
Peter.
Ya pili, Lemuya inaweza kuwa dini.
Lemuya. Kama ni mimi mwenyewe.
Hiyo ni jina yako kwenye kitambulisho.
Ni mimi mwenyewe.
Nasema hivi, wewe ni dini?
Mimi si dini. Yesu ndio dini.
Oh. Wow. Hey. Haki ya Mungu.
Mbona mnakaa kunishangaa? Mbona nawaeleza ukweli lakini hamtaki kuelewa kwamba Yesu ni dini?
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Wewe tulia.
Hamtaki kuelewa ukweli.
Subiri.
Sasa babaika.
Umesema subiri. Tulimaliza neno Kristo ni dini, imeenda. Sasa imerudi ingine. Yesu ni dini. Amesema hakusema? Aya. Dini ya Mariamu ni Yesu.
Dini ya Mariamu. Dini ya Mariamu walikuwa na dini yao ambayo ni
Sijauliza dini yao. Dini ya Mariamu ni Yesu.
dini ya Mariamu ni Yesu pia, nitasema hivyo.
Oh. Kwa hivyo Mariamu alizaa dini yake.
Kuna
Mpe 1:18 Mathayo. Mpe asome. Haki ya Mungu wa Kristo ni balaa.
Msiba.
Mariam anazaa dini yake sasa.
Kuzaliwa, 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 kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sikiliza hiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu wa kabila kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ehe. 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 Mpe. Mariamu alionekana ana mimba kwa uwezo ya nani?
Roho Mtakatifu.
Ndani yake kuna nani?
Kuna Yesu huyo mtoto
Ambaye ni dini yako, sawa?
kabisa.
Kwa hivyo dini yako iko ndani ya tumbo ya nani?
Mariamu, huo ni wakati sikiza, huo ni wakati amekuja, ameona, huo ni wakati amekuja kukaa miongoni mwetu.
Haya. Haya, subiri, subiri.
Na before that
Subiri. Yesu si alipaa mbinguni?
ndio
Aliondoka duniani akaenda wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo dini yako sasa iko wapi?
Mbinguni.
Hapa hakuna nini?
Hivyo ndivyo jinsi mnavyoelewa. Najua nini?
Anaelewa?
Hivyo ndivyo jinsi mnavyoelewa. Nyinyi mnaelewa things in a human point of view.
Aya, wewe sio, ngoja, wewe sio human ama wewe ni jini?
But I'm a human, but I don't understand things in a human point of view.
Una understand in what?
In a spiritual realm.
Kwa hivyo wewe ni spirit, si ndio?
No, I'm a human being, but I understand things in a spiritual realm, but not like you.
Okay. Hiyo in spiritual way una understand.
Yeah, yes.
Nipe andiko moja.
Ha.
Andiko ngapi?
Moja.
Biblia inasema kuwa Mkristo. Short and clear. Tumia hiyo spirit yako yote, ita mpaka Roho Mtakatifu aje. Nasema hivi, pigia mpaka Roho Mtakatifu simu.
Aha. Aha.
Unipe andiko ngapi?
Moja.
Biblia inasema kuwa nani?
Kuwa Mkristo, nikiwa Mkristo.
Sijauliza kuwa Mkristo ni nani. Unaenda huko, sijauliza hiyo.
Ndio hiyo sasa.
Inasema kuweni wa Kristo, leta.
Ili wewe uwe Muislamu, unafuata nini?
Mpe Qur'ani sura ya pili aya 130.
Unafuata Uislamu. Soma.
Mpe asome, sikiliza hiyo. Sura ya pili aya 138. Kisha niongee na Waislamu.
Sura ya pili amekataa kusilimu.
Huyu ubishi tu. Ubishi tu. Sikiliza hiyo aya kisha ujibu swali. Sikiza hiyo aya na ujibu swali. Na upigie simu mpaka Roho Mtakatifu. Si amesema yeye ako na spirit.
Qur'an Sura al-Baqara sura ya pili aya 138 inasema hivi: Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Ehe. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
aliyotupambia.
Endelea.
Kuweni, kuweni, kuweni na nyinyi Waislamu.
Ati nini? Ehe. Ehe. Waislamu mpe. Qur'ani inatuambia kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Tukakuwa nani?
Waislamu.
Wapi andiko Biblia inasema kuweni wa Kristo?
So mnataka andiko ni maandiko yako hapa hivi.
Sijauliza yako wapi. Nasema hivi, usijifanye hujasikia. Kwani Roho Mtakatifu ameondoka?
Ati nini?
Roho Mtakatifu unayo? Ngoja, iko ndani.
Ninayo. Ndio.
Hebu confirm.
Ninayo.
Umeconfirm?
Ndio.
Yuko kabisa, ako present.
Ndio. Kabisa. Yes.
Mwambie akupe andiko.
Aha.
Mungu anasema kuweni wa Kristo.
Nikimfuata Yesu.
Asijauliza ukifuata nani?
Oh.
Na Waislamu mtaki. Nasema hivi, nimesoma aya ya Qur'ani. Mungu anatuambia nanyi kuweni kina nani?
Waislamu.
Sasa nyinyi kwenye Biblia yenu, si Mungu aliongea na nyinyi?
Ndio.
Na si uko na Roho Mtakatifu?
Ndio.
Mwambie Roho Mtakatifu akukopeshe andiko ngapi?
Aha.
Andiko ngapi?
Moja.
Inayosema na nyinyi kuweni kina nani?
Mimi nikuwa mfuasi wa Yesu, ninakuwa Mkristo. Ambapo Yesu
Sina shida, sina shida hivi. Mimi nimeambiwa kuwa Muislamu na Qur'ani. Allah ameniambia kuweni Waislamu. Tukawa nani?
sawa sawa, Waislamu.
Wewe aliyekuambia kuwa Mkristo nani?
Aliyeniambia kuwa Mkristo ni maneno ya Mungu hapa.
Leta hiyo maneno ya Mungu inasema kuweni Wakristo.
Maneno yote tu.
Sijauliza yote, moja tu. Moja tu. Moja tu, kuweni Wakristo. Mimi nimetoa ngapi? Nimetoa ngapi? Moja.
Moja.
Inasema kuweni nani?
Wa Kristo. Nini Waislamu, sorry.
Qur'ani yetu, sawa?
Sawa.
Haya, wewe nani aliyekuambia kuwa Mkristo?
This Bible.
Ndio ilikuambia uwe nani?
Mkristo.
Leta hiyo andiko, Biblia inasema kuweni Wakristo.
Sema tu popo alikwambia na amekufa.
Ati nani?
Popo alikwambia na amekufa.
Anakuambia labda ni Papa alikwambia na yeye ashakufa.
Si Papa alioniambia.
Aliyekuambia nani?
Alioniambia Yesu hapa.
Leta hiyo andiko.
Kwamba ni
Nasema hivi, leta andiko, Yesu anasema kuweni Wakristo.
Tosha.
Toa. Tosha eh?
Na haya.
Unayo haya?
Sema kuna.
Ama umeinua mkono?
Naona mwalimu uko mbishi.
Ngoja, umesubmit ama bado?
Uko mbishi wewe.
Nasema hivi, umekubali au unaendelea kubisha?
Mimi nakubali kwamba Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Sawa. Qur'ani, subiri kidogo. Tumeambiwa na Allah tuweke na Waislamu, sawa? Wewe aliyekuambia kuwa Mkristo nani? Mpe mic. Aliyekuambia kuwa Mkristo nani?
Neno la Mungu.
Aleta hiyo neno la Mungu inayosema kuweni Wakristo, leta.
Usifix mambo ambaye unataka yawe hivyo jinsi unavyotaka.
Hivyo ninavyotaka iko hakuna.
Iko.
Toa.
Nipe muda, kesho nitakuja nao.
Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Saa hii hakuna, ni lini? Kesho.
Kesho nitakuja nayo.
Saa hii?
Nishakuahidi.
Sasa hii?
Saizi maandiko yako mengi hapa, sitakufunulia.
Ati nini?
Maandiko yako mengi hapa, sitakufunulia ni gani, lakini kesho naja nayo.
Kesho unakuja nayo eh?
Ndio, nishakuahidi.
Sema inshallah.
Inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kesho tuna
Haya, mpe huyo Boni. Ndio tushamaliza kesi. Awe kaa chini, ushamaliza kazi yako. Alhamdulillah. Haya Boni.
Ndio.
Lete haya Qur'ani ngapi ngapi?
Leo sina swali.
Leo una swali. Mungu akuzidishie. Jose. Boni. Kuna nani amekufa? Wachana mambo ya popo. Popo ameshazikwa, wachana yeye. Usishughulike.
Ametulia.
Mungu amemweka pamoja na mapopu wengine.
Ana Pope amepumzika. Mtume Muhammad pia alipumzika.
Mtume Muhammad alipumzika.
Kama Pope.
Kwani wewe unaweza kuombea popu na Mtume Muhammad?
Wote wamekufa. Si wote wamekufa.
Yaani wewe Mtume Muhammad ana deni yako. Huyu Mluya, kwani uliwahi kumuona Mluya huko Bunyore?
Sasa twende swali.
Hebu niambie Musa yuko wapi?
Musa. Nisomee.
Musa yuko wapi?
Na wacha niulize swali yangu. Musa alikufa.
Musa?
Alikufa.
Ibrahimu, ngoja, Ibrahimu.
Adamu alikufa. Kuanzia kwa Adamu.
Ngoja, usikuwe na haraka.
Ibrahimu alikufa.
Ibrahimu alikufa.
Naam. Wote wamekufa. So wakati unachukua Pope peke yake ni kama ndio amekufa.
Pope, unajua Pope, ngoja.
Inakuwa ajabu.
Pope ni kiongozi wa Wakristo. Pope si mtume. Na mitume hata wakifa huwa wamekufa. Bali wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Tena wanaruzukiwa.
Wacha
Ndio maana sikiza, usilete hiyo. Jose, mimi sio Jerere ana akili ya makamasi.
Shemeji, Pope tumewachana na yeye.
Nisikize vizuri, ngoja kidogo. Nisikize, mimi sio Jerere mwenye akili ya makamasi na wala situmii diesel. Kwa sababu gani?
Oh.
Hawa mitume hawajakufa.
Unajua Jerere ni Wasomali.
Nisikize vizuri, nisikize. Basi nisikize, nisikize, nisikize.
Wasomali wale wana nywele ambao sio ngumu.
Angalia.
Au ni Jerere.
Joseph, Joseph, Joseph nisikize. Wewe ni Jerere hata ukikataa.
Wasomali ambao nywele yao sio kama ya huyu ndio wanaitwa Jerere.
Nisikize.
Sasa unatusi hao Wasomali tu, hao ndio Jerere.
Subiri.
Wasomali ndio Jerere.
Mimi situsi, sijatusi mtu.
Mimi si Jerere.
Kwani hebu Yusufu, hebu nini maana ya Jerere?
Wasomali wa nywele ngumu ndio Jerere. Somali nywele ngumu.
Na wewe nywele yako?
Nani? Mimi si Msomali. Hawezi ita Jerere. Wasomali nywele ngumu ndio Jerere.
Waislamu takbiri.
Hawezi ita Jerere mimi.
Shehe, utabaki tu Jerere. Hata ukikataa.
Wasomali ndio Jerere.
Subiri kidogo.
Mimi sio Jerere.
Subiri kidogo. Isa alayhi salatu wasalam au Bwana Yesu alipopanda milimani alimuona nani na nani wakati alienda kuomba?
Musa. Musa mwalimu.
Na nani? Na Elia.
Alikuja Musa na Elia.
Unaona? Mtume Muhammad safari yake ya kwenda Miraj, Isra wal Miraj, alipofika Baitul Maqdis aliwaswalisha mitume.
Aya gani?
Aya gani?
Lete swali yako.
Aya gani? Swali ndio hiyo.
Mpe wasimpe.
Wacha niso swali yangu.
Mpe, mpe.
Nisomee Qur'ani.
Mpe basi shemeji.
Swali yangu ndio hii.
Bado unanikimbia.
Moja tu, swali yangu ndio hii. Qur'ani 2:136.
Joseph. Lini unaenda Kakamega? Buiga. Walai ni shemeji yangu. Mahali tutakutania huko si Nairobi, huko nyumbani. Utasikia tu.
Quran sura pili sura Al-Baqara aya 36.
Changamka.
Semeni nyinyi Waislamu.
Nitampeleka. Mwalimu wangu Hassan, huyu tukikutana nao, huyu nikikutana naye nyumbani kule kwao, mtasikia tu ako police station. Twende.
Anasema hivi, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaqa na Yakobo ama Yakuba na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yao.
Naona Allah anawaambia Waislamu, wacha nitaje tu mtu mmoja, waamini Yesu.
Hapa hakuna, sijaona mahali wanasema amini Yesu.
Inasema hivi, wacha semeni, sikiza. Semeni ninyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, mwambie Wakristo na Wayahudi. Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ishmaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa pia.
Kuna mahali kumetajwa Yesu hapa.
Yesu alipewa nini? Alipewa nini? Si amepewa Injili. So ukiamini Injili si umeamini Yesu.
Sijaona ngoja Jose, hii ni ukora. Wewe si kwa radio unafundisha Yesu sio Isa.
Sikiza.
Ngoja, mnasema urongo au ngoja kidogo.
Sasa
Wewe si ndio unafundishanga kwa radio Isa sio Yesu?
nataka unifundishe kuhusu Muhammad.
Sitaki kwanza. Kwa hivyo subiri.
Muhammad anasema uamini Isa. So wewe unaamini Isa?
Kwa hivyo lakini hajasema uamini Yesu.
Sasa unaruka. Allah anasema uamini.
Wewe ndio unafundishanga kwa radio Isa sio Yesu.
Nafundisha kwa redio ndio, lakini wewe unafundisha.
Sasa usituwekee hapo Yesu wakati unajua sio Isa.
Allah anakuambia uamini nani? Allah anakuambia uamini nani? Allah anasema uamini nani? Allah anasema uamini nani?
Ni muamini yeye.
Uamini nani?
Ni muamini Mwenyezi Mungu yeye Allah na malaika zake na vitabu na mitume.
Uamini Mwenyezi Mungu na nani mwingine? Na nani wengine? Na so Isa unamwamini?
Sana.
So Waislamu hao wanaamini Isa.
Hebu Waislamu na muamini Isa, nyosheni mkono.
Sawa, nimeona.
Sote kwa pamoja.
Ukisoma Qur'ani 3:49, somee.
Wallahi.
3:49 Qur'ani inasema hivi, sura 3 aya ya 49.
Abu Jahal.
Ya inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Changamka.
Allah anasema atafanya Isa mtume kwa nani?
Wana wa Israeli.
Na wewe unamwamini? Wewe ni Mwisraeli.
Mimi si Mwisraeli. Kuna tofauti ya kufanywa mtu. Ngoja bwana. Usilete akili ya makamasi.
Sio akili. Allah anamfanya Isa mtume kwa wana wa Israeli.
Ngoja bwana. Ngoja kidogo.
Wewe ni Mwisraeli.
Subiri. Hata mimi naamini Museveni rais wa Uganda. Mimi Mganda.
Wewe unaamini Museveni?
Na rais wa Uganda. Kweli? Wewe subiri.
Unajua Museveni ama unaamini Museveni? Mimi najua Museveni rais wa Uganda.
Rais.
Siamini Museveni.
Ni kweli sio kweli?
Mimi najua Museveni.
Wewe ni Mganda, unajua.
Najua Museveni ni rais wa Uganda. Siamini Museveni ni rais wa Uganda.
Chukua mic. Chukua mic. Islam.